Zitakuwa bayana siri.
Labda kama nilivyosema kwamba wasemaji waliotangulia wamemaliza vitu muhimu. Shekhe wetu wa mkoa ametuhimiza sana tulabi ilmi juu ya kutowatukana wazee wetu, juu ya kutojiona tumemaliza, ambalo funzo hilo ndilo alilolitoa Alhabib Said Ahmad. Kutukana wazee wetu ni jambo twalifanya sana sisi tulabi la ilmi, sisi waalimu wa madrasa, bali si kutukana wazee, hata kuutukana Uislamu. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtu asiwatukane wazazi wake wawili, yasubu rajulu abarrajulu fayasubu abahu wayasubu ummahu, ha? Vile ambavyo kwamba mtu akimtukana baba wa mtu mwingine, yule mtu mwingine humtukana baba yake, kuhesabika kwamba hilo ni tusi la mtu kumtukana baba yake. Manake ni ile kule kusababisha, ile tasbib, kusababisha baba yako akatukanwa. Twasababisha sana sisi wazee wetu na mashehe zetu kutukanwa. Unaweza ukadhihirisha mbele ya shekhe taa, unaweza kwamba ukamtaja shekhe wako vizuri. Inaweza ikatokea shekhe wako akitajwa vibaya, basi weza mpiga aliyesema vibaya kama wamuweza, na kama humuwezi weza chukua hata silaha ukampiga, lakini wewe wamtukana shekhe wako. Haya tuwafanya sana tulabi la ilm. Kama wewe ni talibu la ilm, lakini hukamati mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizotukufu. Sasa wewe ni dai, wewe ni msomeshaji, lakini tabia zako ni mbaya. Nani wa kwanza kutukanwa kama sio shekhe wako? Shekhe wako ndo wa kwanza kutukanwa. Huyu kasoma kwa nani? Ah, huyu kasoma kule Shamsul Maarifi. Ah, kumbe Shamsul Maarifi tunaoisikia iko ovyo namna hii. Na pengine kama hivyo shekhe wa Shamsul Maarifi akija wamkaribisha nyumbani kwamba bwana karibu bwana, watu mtaani kote wajua kwamba oh, huyu ndo shekhe wake. Wamkaribisha hapo kwenye madrasa yako, pengine kuna hadhara kama hii, kila ajaye akajua kwamba oh, hii huyu ndo kiongozi wa Shamsul Maarifi huyu. Ah, amekuja kwenye hadhara ya mwanafunzi wake. Sasa vipi wewe utakapofanya mabaya, utakapokuwa na tabia mbaya, utakapokuwa na adabu mbaya, utakapokuwa aswi, usimtukanishe yule shekhe wako anayekuja pale. Pengine vile watu wakishangaa kwamba kumbe shekhe ndio huyu, lakini wakati huo mshangao wake. Sasa ikiwa mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam asema muumini hakuwa ni mwenye sifa hizi, tena akatumia wala wala wala, hakutumia laisa bitaanin wala anin wafahishin, hakusema hivyo. Angesema hivyo huenda tungesema kwamba mpaka ayakusanye haya yote haya ndio muumini hayakusanyi, lakini lugha iliyotumika inaonyesha kwamba muumini hawi na lolote katika hayo kwa kuikariri ile la. Hebu tuangalieni ndugu zangu Waislamu, tunakwenda wapi? Hasa nyinyi tulabi ilmi, sisi tulabi ilmi ndio atakiwa kutua kioo cha jamii. Watu watakiwa waufuate Uislamu kwa kutazama tabia zetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilingania kwa tabia yake tu. Wapo watu chungu mzima walisilimu kwa tabia tu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akina Daathur, mtu ambaye alisamehewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa yeye kataka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yamnauka minni, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Allah atakaye kutetea. Maanake sahaba wametawanyika huko na huko, Mtume yuko chini ya kivuli, Daathuri aja na upanga, Mtume chini, yeye kasimama juu.
Mwambia haya, naambia atakaye kutetea hapa ni nani, na jamaa zako wako kando kando kule. Tumwambia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ile bwana kutetemeka na kuangusha upanga na kuokota Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye kumuuliza man yamnauka minni, asema la ahada, kun khaira akhidhi ya Muhammad, kuwa bora ya mwenye kuchukua upanga ewe Muhammadi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amsamehe mtu yule, na mtu yule aslimu na watu wake waslimu, na yawa ni sababu ya Uislamu kupata nguvu. Ni moja katika watu waliotia nguvu Uislamu. Leo mimi na wewe hujafanywa vibaya, wafanya wewe. Tena sio kwamba umfanya vibaya asiyekuwa Muislamu, wamfanya vibaya Muislamu mwenzio. Tumejaza mifundo, chuki, tabia zetu mbaya, yale maradhi yote ya mioyo tunayo, moyo ambao ameusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, hicho kikitengemaa hicho mwili wote umetengemaa, na kikiharibika umeharibika mwili wote. Si kwamba moyo huo ukiharibika labda umeoza mwili uoze. Aa. Wala si kwamba moyo ukiyafanya hayo machafu ya moyo na viungo vya mwili haviwezi kutenda mema. Pamoja na kwamba huenda moyo wako mchafu unaweza kukupelekea kutenda maovu, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukawa watenda mema, lakini moyo wako mchafu, mema yako yale yasikusaidie chochote. Na ndivyo tulivyo leo sisi waumini wa leo, twaswali sana, twafunga sana, ni watoaji, lakini mioyo yetu mibaya, mioyo michafu, dhana mbaya kwa wenzetu ndio kitu cha kwanza tulicho nacho. Iyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith, ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahadharini kudhania dhania, kuwadhania watu vibaya, kwani hakika dhana ni mazungumzo ya uongo, tena ni akdhab, mazungumzo ya uongo mno. Yeah. Ijtanibu kathira min adh-dhanni, ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hapa kwako pafundishwa nini na kule kwafundishwa nini? Kikubwa ni kufikiria kwa nini wanahama madrasa kwangu. Hicho ndio cha kufikiria. Sasa kama wewe husomeshi, watoto wanakuja pale wanagaragara, wanacheza, wanarudi majumbani, kila akija hana ajuacho. Na mimi najua nikija kukuaga kwamba namchukua unimpeleke kule, hutokubali. Si kama mashaka wa zamani walivyokuwa wakifanya. Na nataka mwanangu atengemae, nitafanyaje? Itabidi nimhamishe. Nayo sababu ya kumhamisha ambayo hata wewe ukikasirika hatoharibikiwa. Sababu namhamisha kwa haki, nataka ajue Mola wake, na wewe husomeshi. Kibaya zaidi pia pengine si kutosomesha, pengine una tabia mbaya hasa. Walimu wa madrasa wengine tunazo tabia mbaya. Mwalimu huyo wanafunzi wake wale wale ndio wenzie wasichana. Wapo walimu wanafanya hivyo. Mwingine watoto hawafuatilii tabia zao, wa kike na wa kiume ni marafiki mle ndani. Sasa mimi nikishajua hivyo, mwanangu nitamleta kweli pale, nitamwacha asome? Tabidi nimhamishe. Watu weke na mifundo. Angalia tabia zako wewe na madrasa yako. Kwa nini watoto wanahama? Kama husomeshi, somesha. Kama tabia za sio mbaya, sio nzuri, malezi yako sio mazuri, rekebisha. Tunazua mifundo. Ibilisi ni hodari sana wa kutuchezea. Hakuna kiumbe mbaya kwetu kama Ibilisi. Anakuchezea katika kazi yako ile ile.
Ili ahakikishe kwamba wewe mwalimu wa madrasa uliyeutoa umri wako wote kwa ajili ya kusomesha dini, ahakikishe kwamba unaondoka mtupu pale, huna ufanyacho. Kitu cha kwanza anakutia mfundo umchukie mwenzio. Kingine anakupa ubora kwamba wewe bora, najua wewe uko mbali, fani ile kule, fani hii unaojua wewe, yule kule haijui. Wewe bwana umeelewa kwa mashehe zako, wewe umekubalika bwana. Ibilisi huyo anakufanya wewe ujione umekubalika zaidi kuliko yule kule. Anakwambia angalia yule jamaa kakusema vibaya jana kule, kasema kwamba wewe wanao hawana tabia nzuri, na wewe kwanza waanza kumsengenya kabla ya ule mfundo haujashamiri katika moyo wako, kwa kuwa ndo wanaojua zaidi watufundishe. Nikasema kwamba hawa swahaba wajua Kiarabu, huoni lugha alotumia, Allahu wa rasuluhu a'lam, ismu tafdhili, si ndio? Inafahamisha nini? Almusharakatu wa ziada. Twajua neno ghiba sisi, lakini Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo walijua zaidi. Basi mabwana wale Mwenyezi Mungu awaambia, yani Mtume swalla sallam awaambia, dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja nduguyo kwa jambo analolichukia. Sahaba wakataka faida zaidi, akasema faraaita in kana akhi fima aqul, nipe habari, uonaje ikiwa ndugu yangu yu katika lile ninalolisema, maana ni tabia anazo. Tumeambia in kana fima taqulu faqad irtabta wa illam yakun lahu wa illam yakun fihi faqad bahatta, kama yuko katika lile usemalo basi umemsengenya. Kwa maana kama wasema kweli, hiyo tabia anayo kweli, huyo mwenzako pengine ni mzinzi, wewe ukasema kwani yule si mzinzi tu yule bwana, juzi kakamatwa huko kapigwa. Ukilisema hilo umemsengenya, na kama hilo halifanyi umemsingizia, na yote hayo yatakufanya uwe muflisi siku ya Kiyama. Kwa ndugu zangu, tusipende sana kuchukiana wala tusipende kutajiana kasoro, tustiriane. Huenda ukamwona mwenzako ana tabia mbaya, kama kuna njia za kumfikia ili umpe nasaha, mfikie umpe nasaha. Ukiona kwamba nitazalisha uadui kati yangu na yeye, kama kuna mtu ambaye waona huyu nikimweleza hizi tabia anaweza kwenda kumnasihi yule bwana akaokoka, akasalimika na balaa hili la haya madhambi ayatendayo, akasalimika na tabia hii mbaya alionayo, mtafute yule, itakuwa wewe husengenyi. Ni sawa sana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofuatwa na mwanamke katika sahaba, alipomwambia bwana, mimi fulani atakaa niowe na fulani na fulani, watu hao watatu. Akaambiwa huyu soloku ni fakiri, huyu hana mali, huyu Muawiya huyu apiga sana huyu, olewa na Usama, kaolewe na Usama, huyu ndo anayekufaa. Tunaona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba kule kasema kwamba ikiwa ndugu yako unalolisema analo umemsengenya, pamoja na kusema hivi, lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aona atakuelewa au wanishauri nifanyeje? Hiyo ni sawa, lakini tusitajane sifa mbaya, ndugu zangu. Mstiri mwenzio, au pengine kuna ilmu hiyo haijui kabisa, mstiri pia. Au akosea kwenye mafuhumi kiasi kwamba apeleka kubaya, usiwaambie watu kwamba jamaa akasomesha hivi hajui. Tafuta njia ya kumzindua. Huu ndio Uislamu na ndio ualimu bora, na ndio maana mashekhe waliotangulia walifaulu kwa sababu walikwenda na miendo kama hii, na wao walikuwa wakifanya kazi ya kusomesha lillahi taala. Kwa tulabi ilmi, tusiwatukanishe wazee wetu, walimu wetu, pia tusiitukanishe dini yetu.
Atakaye kuona kwamba wewe unayeshughulika na dini huna kazi yoyote, washughulika na dini tu, lakini tabia zako ni mbaya ajabu, matatizo yote wasukumizwa nayo wewe, basi mtu huyu kama anaufahamu Uislamu ataona ni tabia za mtu, lakini kama haufahamu basi ujue tayari Uislamu ameshauelewa vibaya, kwamba ndio wanaoyafundisha haya, hawa ndio wazinifu wakubwa, hawa ndio wagombanaji, hawawezi kupatana, ndio maana hawaendelei, ndio maana hawana kile, ndio maana hawana hiki. Na kwa bahati mbaya wasiokuwa Waislamu hata wakagombana mambo yao yatanyooka, lakini sisi ya kwetu hayawezi kunyooka kama hatuko sawa. Hatuwezi kunyooka, hayawezi kunyooka kama hatuko sawa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Makhraja tutayapataje kama hatumchi Mwenyezi Mungu? Maanake kuna na kinyume chake pia, kuna na mafuhumu yake. Waman yasillaha yudhayiq alayhi, si ndivyo hivyo? Mwenyezi Mungu atuwafikishe mimi na nyinyi tuwe katika wenye kusikia na kusema maneno na tukayatenda yale yatakiwa kutendwa na kuacha yanayotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.